Sawa. Umeridhika tayari? Pita twende, chana nao.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemhukumu kunyongwa hadi kufa Mtanzania Dibroni Saidi baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kumuua mkewe Harriet Justin kwa kumchoma na kisu begani, kifuani na tumboni baada ya kumfumania na mwanaume mwingine. Akitoa hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu Evodia Kiaruzi alisema kutokana na ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka wa mashahidi sita pamoja na ripoti ya kitabibu ya kifo cha marehemu, mahakama inamtia hatiani kwa kosa la kuua kwa kukusudia. Kiaruzi amesema kutokana na ushahidi uliotolewa na mjomba marehemu Kastoli Salum, jinsi alivyoshuhudia mshtakiwa huyo akimchoma kisu mkewe hadi umauti unamkuta, pamoja na ripoti ya hospitali, hivyo mahakama hiyo inamhukumu kunyongwa hadi kufa. Katika kesi ya msingi, Saidi anadaiwa kutenda kosa lake Machi 11 ya mwaka 2018 katika eneo la Vingunguti, ambapo anadaiwa kumuua kwa makusudi Harriet Justin baada ya kumfumania akiwa na mwanaume mwingine. Hata hivyo, inaelezwa kwamba mshtakiwa huyo baada ya kutekeleza mauaji hayo alienda kituo cha polisi Vingunguti na kabla hajaingia ndani alijichoma kisu tumboni hadi utumbo ukatokeza kwa nje akiwa na nia kujiua baada ya kumfumania mkewe akiwa na mwanaume mwingine ndani ya nyumba yake. Ni ripoti za kimahakama kutokea mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu juu ya kesi ya mauaji ambayo mshtakiwa Dibron Saidi amehukumiwa kunyongwa hadi kufa. Mimi naitwa Mika Ndaba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.
Simame haya. Sawa. Umeridhika tayari?